Mimi ni Swaz Master na hii ni B24 Online TV. Tumpige hatua kutoka kitaa chetu kile na sasa hivi tuko kipande hiki cha Mwananyamala A hapa. Tumekuja kupiga story na Duma ambaye hivi karibuni ameachia ngoma mpya, lakini pia kama unavyomjua Duma ni msanii wa Bongo Movie, yani mwigizaji. Kwa nini tuko naye hapa? Kwa sikai mbali, tunapiga naye story hapa sasa hivi. Duma, mambo vipi?
Namshukuru Mungu mzee.
Ni idea hii ya wimbo wako mpya ambao umetoa ambao unaitwa Dawa, uliitolea wapi hasa?
Da, idea imeanzia mbali, karibuni miaka 2 ya nyuma. Mara nyingi toka tumeingia kwenye mahusiano na mpenzi wangu Mishi Dora, tulikuwa hatujaweka wazi mahusiano yetu. Kwa mara nyingi anakuja Tanzania kimya kimya na anaondoka. Na mimi naenda Kenya kimya kimya anaondoka. Lakini mara nyingi kabla ya kuja huwa lazima nitumie message au nipigie simu. Baby, nimemiss dawa, nataka dawa. Kwa mara nyingi. Kwa hiyo ile neno lika hata kwenye maongezi yetu watu wanaita dawa dawa dawa, baby nataka dawa hivyo hivyo hivyo. Kwa tukaona kwa wakati tunafikia tu kutengeneza ngoma nikaamua nichukulie idea ambayo yeye anapenda mara nyingi kuizungumzia dawa. Kwa hiyo tumetia kwenye ngoma na ngoma imeenda vizuri na watu wamepokea.
Kwa kama idea imekuja kwa sababu ya shemeji yetu Mishi Dola, ina maana kwamba hii nyimbo ni special kwa ajili yake, au labda ni baada ya kuona kwamba soko la mziki linahitaji zaidi vitu bora zaidi?
Mziki ilikuwa ni plan kuingia mwaka huu, lakini tukaona tuanze na ngoma ya dawa, na sio special kwa ajili yake, ni special kwa watu wote, Watanzania wote, East Africa na dunia kwa ujumla. Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamenipa idea mimi ya kufanya hivyo. Kwa sababu hata ukiangalia mashairi mengi nimesaidiwa kuandika na Kisamaki. Sio mimi nimeandika, nimeandika sehemu chache, sehemu kubwa nimeandika mtu mwingine. Kwa kubwa zaidi ni nyimbo ya Watanzania wote wanaweza kucheza. Na ina heshima na sehemu wote wanaweza kuburudika. Yeah.
Kama niliposikia vizuri kuna press yako ulisema kwamba kinapofika mwisho wa mwaka huwa una tabia kutoa movie mpya, na leo hii hapa tumeona video mpya. Hii kwa mashabiki, kwa upande wa mashabiki yako unawaambia nini mashabiki zako?
Of course kwa kila mwisho wa mwaka wanatoa movie mpya, lakini mwaka huu muda ule ule ambao wanatoa movie mpya nimewa introduce kwa music. Kwa leo imezaliwa career mpya ya Duma ambayo ni Duma musician. Lakini mu actor itaendelea kama kawaida. Na ndio maana hata kwenye jina langu music nimetumia jina langu ile Duma Actor, ambayo actor ndio mama ambayo imelea mimi, imenikuza mpaka nyinyi mkanifahamu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kufanya vitu ambavyo vitafanya music ikue, career ya Duma ikue, na vile vile mwaka huu sitatoa filamu, ni zawadi yao ya Christmas na mwaka mpya, nyimbo ya dawa.
Kwenye upande wa muziki tunavyoangalia kuna ushindani mkubwa sana. Kuna ushindani mkubwa sana. Lakini kwenye upande wa filamu, upande wa movie imekuwa ulikuwa ni msanii mkubwa sana na wengi wanakufuatilia. Hata mtazamaji wa B24 anajua kwamba wewe kwenye upande wa kucheza movie uko bora zaidi. Vipi kwa upande wa muziki? Unatarajia kufanya kitu gani hasa ili kuweza kuaminisha kwamba hata muziki unaweza?
Mi kwa sababu ni nyimbo yangu ya kwanza, basi napokea comment nyingi, maoni mengi kwenye kile ambacho nimekifanya, na tayari nishapeleka YouTube. Kwenye bio yangu, akija hapo akiclick wataweza kuiona video kabisa moja kwa moja. Kwa maoni yao ndio yananifanya mimi niendelee nifanye kipi na kipi na kipi ambacho watapendezwa nacho.
Yes, hii ni B24 Online TV. Kama ulifikia Duma mwenyewe amesema kwamba kwa maoni yako mtazamaji anaweza akakufanyia kitu bora zaidi. Mimi ni Swaz Master wa B24, endelea kufuatilia B24 Online TV. Asante.